Well, guys, there is this trending news ya jamaa mwenye yuko Saudi Arabia and it's a sad one 'cause huyu jamaa inasemekana ali engage in a fight with a guy from Yemen, na hiyo fight huyo jamaa akakufa. And vyenye alikufa, unajua ukiwa Saudi Arabia, the law ya Saudi Arabia yani ni ukiua mtu na wewe yani inafaa uuliwe pia. Kama familia ya mtu mwenye uliua hawatakubali uwalipe, but wakikubali uwalipe, well and good, yani itakuwa yani watakuwa wamekusamehea, ni kama yani to ask for forgiveness. Na to ask for forgiveness, huwa mtu ana ask for forgiveness na pesa. That means lazima uende uwalilie na, lakini si ati uende tu mkono tupu, uende na pesa. That means yani ni ulipe mtu mwenye uliua. That is the law of Saudi Arabia. Guys, achani niwasomee kidogo about this jamaa and tusikie. Mvua inaanza. So guys, I had to hold on. Mvua ilinyesha sana. So let's continue. Kenyan mother raised shillings 150 to save son facing execution in Saudi Arabia. Embassy intervenes. The Kenyan embassy in Riyadh throw its weight behind the effort of Dorothy Kwenyu, who is seeking to raise shillings 150 million to save her son from the hangman's noose. Guys, niliwaambia unaona in Saudi Arabia hawa watu huwa wanahang watu, like ukipatikana ukiua mtu, if you kill someone, pia wao wanasemanga if you kill you should be killed pia wewe. So hii ni sheria yenye iko Saudi Arabia. So huyu jamaa ndio mnaona waliappeal, na venye waliappeal wakaambiwa, okay, if you want your son asihangiwe, what you have to do it's to pay 150 millions. Hii 150 millions, guys, yani huwa inapewa familia ya mtu mwenye umeua. Yani inakuanga ni kama they have agreed to forgive you, but if they don't forgive you, serikali hainanga, like if they don't want money, serikali tu huwa inakunyonga. And guys, maybe watu wenye wanauliza watu hunyongwa na nini, kuna nilikuwa nafanya investigation 'cause kuna msichana alikuwa Saudi Arabia, alikuwa anaitwa Saumu, na Saumu alihukumiwa kinyongo, and I had to do my research nione venye watu hunyongwa in Saudi Arabia. Na pia kuna kijana mwingine alitrend sana, alihukumiwa pia kinyongo na tukaona pia akinyongwa and tukaona wazazi wake wakilia sana. So nilifanya investigation nijue watu huwa wananyongwa aje. So there is this machine, mtu anaendanga unafungwa macho, alafu unaingizwa hapo ndani, alafu kuna hii machine yani inakaa ni kama iko na nini na panga, so inakuja kama imekukata. That's how it goes, but huwa wanafunga mtu macho, so hiyo kitu yani wewe kwa roho yako unajua unanyongwa, but it will come kama huoni. So that's how it goes. You can go and do your research about that, haina shida. So tuendelee. The embassy shared the mother's appeal in which she is trying to raise shillings 150 million to rescue the release of her son Stephen Bertrand Munyakho aka Stevo by May 15. May 15. Guys, today's date what? Oh my God, today it's 8. Today it's 8. May 15. Hey guys, and to raise 150 million in this Kenya, hapa Kenya. Kuraise 150, guys. Oh my God. Oh my God, that one it's not a joke. Hapa labda serikali iingilie kati. Labda iingilie kati.
Munyakho, who has been behind the bars in Saudi Arabia since 2010, risks facing the hangman should be family fail to raise the money. Munyakho was arrested and convicted of the death of a Yemen nationality after they engaged in a fight that left the latter dead. Huyu Munyao aliua huyu jamaa kutoka Yemen. Guys, acheni niwaambie. Hakuna kitu inakuanga gumu kama kukesi kwa nchi ya wenyewe. That is, it's tough. It's tough, guys. Ha. Lazima, by the way, let me tell you guys, lazima mama ya huyu kijana, she is smart enough. She is smart enough. Cause ukisema like ukesi na watu wa nchi nyingine, especially Saudi Arabia na hizi nchi za Waarabu, it gonna not be easy. Ha? Lazima watu wa kwenu nyumbani wakuwe tena they are smart. By the way, nimesikia mama yake ni journalist. So that means she is smart enough, yani anaweza jaribu, but it is not easy. Guys, niambie pale, most of the people who go to Saudi Arabia, watu wengi hatukuangi tunajua Kiarabu. Unaendaga kule unajifunza ukiwa kule. So hata kusimama kotini uanze kukesi, yani haiwezi kuwa rahisi. So itabidi utafute lawyer. Na niambie sasa, ukiwa hapa Kenya unaanza kutafuta lawyer wa nchi ingine. The money, pesa zenye utatoa. Niambie huo mama ndio wafike hapa wametoa pesa ngapi? I know it have not be easy for her. Now here again to raise 150 million. Hey, jamani, jamani. And now kitu yenye watu wanafanya instead of raising the money ni kutredisha, but let's hope maybe kuna venye atasaidika in one way or another. Guys, ndio unasikianga ukienda kwa nchi ya wenyewe, try to behave. Try to behave. Try to behave. Yani ukiona mtu anakuchokoza heri tu umuondokee. Cause guys, nimeona watu wanarushiana maneno maneno hapa na Waarabu, and I wonder hao watu wako na nguvu aje ya kurushiana na hao Waarabu maneno. Heri tu umuondokee uende ujinyamazie. Cause let me tell you guys, hakuna kitu mbaya kama hasira. Hasira ni kitu mbaya sana, cause the moment hasira zako zimepanda you can do anything. So it's heri unyamaze uonekane we ni mjinga kuliko uanze kubishana huu mtu akuambie vibaya ama akugonge na hasira zako zipande na pia we umgonge, cause you regret the whole of your life. Kuregret nao utaregret. Acheni niwaambie, hata watu wenye huwa wanafungwa hizi nchi, guys, I know they can testify, waseme hata heri ufungwe Kenya, heri ufungwe kwenu. Atimani hata ukienda pale mtapatana na wafungwa, mtakuwa mnaongea Kiswahili, ama utabahatika upate mtu wa kwenu mkuwe mnaongea na yeye Kikuyu ama Kijaruo. In there, yani unapata Waarabu, these people will treat you very very bad. Watakutreat vibaya sana cause kitu ya kwanza we si wao, hiyo si country yako. They will treat you very very bad. Kama Waarabu wanakutreat vibaya, kama uko pale na wanajua like umeenda pale unafanya kwa kazi kwao na wanakutreat vibaya, niambie uende jail upatane na Waarabu wengine huko hawakujui, they don't care about you, they will treat you like. Acha niache kusema hiyo jina nilikuwa nataka kusema, but watakutreat vibaya sana. His mother, who is also a veteran journalist in Kenya, revealed that her son did not intend for the death that happened. According to the appeal, the Yemen family of the deceased stepped back on their reciprocal right to revenge. Guys, venye tu nimewaambia. You know me, I hope mama atasaidika. I hope atasaidika cause it's not easy. 150. Hey, Kenya imelipa deni ya China. Iende ikatoe mtu nini 150. I don't know, or kwa Kenya guys. Ai, hiyo pesa ni mingi. Watu wangu, watu wengi watasema tu acha afungwe. That money is too much.
Guys, I don't know or we can raise such kind of money. Do you think we can? Hata tukichukua Karangu Muraya, tuchukue Nyako, au watu wenye wako wakubwa wakubwa, ma celebrity wenye huwa wanachangishia watu. Baba Talisha, Baba Talisha si ndio juzi amechanga pesa mingi sana akachanga 8 million. Tuseme Karangu Muraya, Baba Talisha, Nyako na nani mwingine? Jeremy Damaris na nani mwingine? Mm? So naona hata watu wa kuchangisha wanakosa. I don't think hiyo pesa we can raise. It's too much. 150, it's too much, let me tell you. I know kuna watu wenye wako na pesa, but it's too much. Hey, mi namuombea tu Mungu amsaidie. 'Cause me in my position, ai siwezi sema kuna kitu yenye nitapata ya kumsaidia. Mm? But najua God is there. Mm? God can do miracle for that young man. Mm. Anyway guys, kuwe na wakati mwema. I'll see you in the next video na nawapenda sana. Let's pray for this family. Cause it's not easy. Sometimes pia kuna watu wenye wanakuanga wachokozi na unajipata kwa shida. Huyu jamaa anaweza kuwa tu alijipata kwa shida. So let's pray for him. See you in the next video na nawapenda sana. Mwah. Bye bye.